Jasuba. Mimi nataka niongelee hii swala ya kwa nini? Abduction ya watoto. Nasikia kuna mwalimu amekuja hapa. Ni kama huyu mwalimu hajaiza. Unajua, tuongeeni ukweli. Hawa watoto wamezaliwa na wazazi. Na hawa watoto wamesomeshwa na wazazi wao. Inauma sana kama mtoto wako wewe saa hii umesimama uko hapa kwa gunia, uende kwa plot yako upate mtoto wako hakuna, utafeel aje? Unapata mtu anakuja hapa anasema tu watoto wenyewe ndo alienda wakajificha tena wakarudi. Bwana, hiyo ni uongo. William Samoei Ruto na huyo Kindiki yake na hiyo government yao ndo wanajua pale watoto walikuwa. Hao watu walikuwa wanajua maandamano iko leo ndo wakaachilia hao watoto. Ndio walikuwa wanataka watu Gen Z wasiende maandamano. Lakini mimi nataka niambie William Samoei Ruto, sisi tumeona mapresident wengi kwa hii Kenya. Tujaiona hao mapresident wakichukua watoto wa watu wakienda kuwafinya. Wewe unataka kufinya watoto wa watu, hata wewe umezaa. Unajua kama umezaa ufai udhulumu mtoto wa mtu. Wewe unaona mtoto wa jirani ameingia hata kwa maji, ona acha akufe. Wewe pia angalia mtoto wako akiingia kwa maji, jirani atamwangalia ama atamwacha? Mimi nataka niambie government, muachane na watoto. Nyinyi fanyeni kazi, muache mambo ya kukidnap watoto wa watu. Kazi mwashinda, kazi yenyu ni kujipiga kifua na hakuna kitu mnafanyia Wakenya. Nikiongelea mambo ya nini? Waleta mada gani hii ya Natembeya? Mimi wacha niwaambie kitu moja. Wao government, wacha nikuambie, sasa hakuna mwanaume ameshajitokeza mwenye anaweza pambana na William Samoei Ruto. Wote wameingiza baridi. Tulikuwa tunafikiria Kalonzo anaweza jitokeza, lakini Kalonzo ni muoga. Matiang'i alitangaza, lakini bado pia ni muoga. Natembeya mwenyewe ndo ameonyesha yeye anataka kusimama president. Sasa niwaulize, kama Natembeya ameamua kusimama president, si tutamsupport? Tutamsupport kwa sababu yeye amejionyesha anataka president. Na kitu hata msichana ukitaka lazima upeleke mistari na msichana umtengenezee nywele ndio ajue mwanaume ako serious. Which means Natembeya ako serious, anataka president. Watu washaogopa Natembeya kwa sababu uongozi inatoka mimi niliambia jana watu wa Western. Uongozi round inatoka Western ikikuja huku Nyanza. Kwa sababu watu wa Nyanza wametumia walio kama daraja miaka nenda miaka rudi.
Sema ukweli.
Wamewatumia miaka nenda miaka rudi. Hao Waluhya wanawapigia kura, kishawapigia kura amlindi kura yenu. Mnataka Waluhya wafanye nini? Waluhya wanawapigia kura. Hadi unapata Waluhya wamekubali wanyime Mudavadi kura, wapatie Raila kura. Na alafu mkishapatiwa kura mlindi. Nyinyi mnataka mambo ya handshake, mtafanywa nini? Mimi nataka niambie, mimi mama yangu anatoka Western. Mimi nataka niambie Waluhya, msimame imara, nyinyi ndio mtasaidia walio wengine. Ukweli venye mtu amesema, manko wangu wengo, nipatie dakika moja Mr. Speaker. Manko wangu wengi ndio wanafanya watchman, wamesoma. Manko wangu ndio wanafanya mjengo. Hii mjengo si walio ukienda pale ndio wamesimamia foreman pale. Ushaona Mkikuyu akifanya mjengo? Wacha nikuambie, walio wamesoma lakini viongozi wao hawezi saidia walio wenzao. Mudavadi kazi yao ni kwenda kulamba mataka ya Ruto huko. Wetangula mataka kwenda kulamba William Samoei Ruto.
Kwa nini unapendaga kusema ukweli sana?
Huyu mwingine huyu Tumbo Karai huyu anasema William Samoei Ruto anafanya kazi, yeye kazi yake ni kuoa asubuhi na mchana. Wasichana tunafaa tuoe, yeye anatunyang'anya. Sasa anatembea kama ameamua kusaidia Wakenya, mtafanya nini? Na mimi nataka niambie Wajaluo, raundi pia mpatie semeji wenyu, kwa sababu nyinyi masemeji wamempatia mmeshindwa kulinda. Sasa Waluhya, Zirale ameoa huko, si ni masemeji wenyu? Ni Wajaluo, si mnaoa Waluhya? Muamue mpatie Natembeya kura. Anatembea ndiye atasaidia Wajaluo na atasaidia Waluhya.
Asante sana.
Asante.
All right, all right, all right.